Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Taarifa zilizotufikia hivi punde kutoka Ikulu Chamwino ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 7 2020 amefanya uteuzi wa mkuu wa wilaya moja na wakurugenzi wa halmashauri tano kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Lauteri John Kanoni kuwa mkuu wa wilaya wa Wanging'ombe mkoani Njombe. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kanoni alikuwa katibu tawala msaidizi aliyeshughulikia serikali za mitaa katika mkoa wa Songwe na anachukua nafasi ya Bwana Ali Muhammad Kasinge. Pili, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Bashir Paul Mhoja kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Iringa mkoani Iringa. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mhoja alikuwa mwanasheria wa halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita na anachukua nafasi ya Bwana Robert Mgendi Masunya. Tatu, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Ramadhan Salim Posi kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chalinze mkoani Pwani. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Posi alikuwa afisa mpango katika jiji la Tanga mkoani Tanga na anachukua nafasi ya Bi Amina Kimwanuka ambaye amestaafu. Nne, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Baraka Michaeli Zikatimu kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Urambo mkoani Tabora. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Zitakimu alikuwa afisa mipango katika halmashauri ya wilaya ya Bumbuli mkoani Tanga na anachukua nafasi ya Bi Marageti Jonathan na kuingia ambaye amestaafu. Tano, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana John John Nchimbi kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Babati mkoani Manyara. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Nchimbi alikuwa afisa rasilimali watu katika halmashauri ya wilaya ya Morogoro mkoani Morogoro. Sita, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Emmanuel Mnyimi Johnson kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Emmanuel Martini Johnson alikuwa afisa elimu wa wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza. Uteuzi huo wa viongozi unaanza leo tarehe 7 Julai 2020, na hiyo ndo taarifa ambayo Ikulu imeweza kutoa update kupitia Instagram page yao. Basi endelea kupata update mbalimbali kwa kuweza kubonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hivyo tu utakuwa kwanza kupata matukio mbalimbali pale tu atakapotufikia. Nikukumbusha uweze kufuatilia fan page zetu za Facebook pamoja na Instagram @abdulaziz vlogs. Nikuone katika video nyingine. Asante.